Rapa na mbunifu wa mavazi Kanye West aka Ye ameingia kwenye headlines. Hii ni mara baada ya kushtakiwa na mahakama na kampuni moja ya kukodisha mavazi inaitwa David Casavant Archive. Hii ni mara baada ya kukosa kulipa ada ya mavazi aliyokodisha na kukosa kurejesha mavazi aliyokodisha yenye thamani ya dola 400,000 sawa na shilingi milioni 928 za Kitanzania. Kwa mujibu wa Forbes, kampuni hiyo inadai kuwa Kanye West alisitisha kulipa ada ya bidhaa 13 alizokopeshwa Oktoba mwaka 2020 na deni lake limekuwa likiongezeka kwa miaka kadhaa. Kampuni hiyo ya mavazi huwa inahudumia watu wengi maarufu kama vile Kim Kardashian, Lady Gaga, Tommy Brand, Falare, 21 Savage na Solange. Na uhusiano wa kibiashara kati ya kampuni hiyo na Kanye West unatajwa ulianza mwaka 2014 na hii ndiyo mara ya kwanza wanakuazana na Ye ama Kanye West. Hata hivyo, kwenye mashtaka hayo sio Kanye West wala kampuni yake ya Yeezy, wote hawajajibu chochote kuhusiana na hilo. Ikumbuke kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Kanye West kushtakiwa kwa kukosa kutekeleza malipo. Mwaka 2020 alishtakiwa na wanachama wa kwaya ambayo ilimsaidia kuimba kwenye tamasha la Bowley Novemba mwaka 2019 kwa kukosa kuwalipa kwa muda wa ziada ambao walifanya kazi naye. So kwa sasa hivi rapper Kanye West anakabiliwa na kesi ya kulipa dola 400,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 928 za Kitanzania kwa kosa hilo ambalo ameshtakiwa na kampuni hiyo ya David Casavant Archive. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.